Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena. Tamaa ya ngono lazima ikuangushe, ni swala la muda tu. Hauwezi ukasimama the test of time, hauwezi ukasimama kinyume na hekima ya Biblia. Biblia inavyosema ikimbieni zinaa, sio kwamba kwa sababu inakupatia kaswende, sio kwa sababu inakupatia kisonono, sio kwa sababu inakupatia HIV. Hapana, Biblia ilikuwa na maana nyingine kubwa sana pana. Ukiachana na hizo, ilikuwa na maana nyingine pana sana ya kukukumbusha kwamba ikimbie zinaa. Sio kwamba upambane nayo, ikimbie kwa sababu huwezi kushindana nayo. Na mwanaume yeyote, narudia, mwanaume yeyote ambaye ameshindwa kucontrol ngono lazima anguko lake lije, ni swala tu la muda. Leo natamani kukueleza kwamba ngono inaweza kukufanya kuingia katika taabu nyingi sana. Na uzuri ni kwamba kama hujawahi kusikia ni kwamba dhambi ya uzinzi haisimami peke yake hata siku moja. Ukishaingia kwenye dhambi ya uzinzi na kupeleka kwenye dhambi ya wivu. Ukishaingia kwenye dhambi ya wivu inakupeleka kwenye dhambi ya uongo. Hakuna mzinzi asiye muongo, hayupo duniani. Kila mwanaume mzinzi ni muongo. Kila mwanaume mzinzi ana wivu, na hawa watu wazinzi wana kiburi pia. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi inakupeleka katika series ya matatizo mengi sana. Mtu mmoja anaitwa Caleb mahali fulani, alikuwa ni mfanyakazi mzuri, ana cheo kizuri, ana gari zuri kwa sababu mnapenda magari, ana nyumba nzuri, lakini pia alikuwa ni kiongozi mkubwa sana kanisani. Caleb alikuwa na mke wake mzuri sana, Mungu alimpatia mke mzuri, lakini alikuwa na binti yake wa kazi aliitwa Miriam. Katika maisha yake Caleb alikuwa na heshima kubwa, kwa hivyo alikuwa anajiweka katika namna ambayo, na wewe ni shahidi, kuna watu ambao huwa wanajiweka kwenye namna, yani kana kwamba yeye ni wa mbinguni, kana kwamba ni mtakatifu sana, lakini ndani Caleb alikuwa na mambo ya giza makubwa, kwa sababu alikuwa akitembea na Miriam, tena mfanyakazi wake wa ndani, na wakati ana mke mzuri. Sijui wanaume huwa wanatafuta nini. Kuna wakati hata unajiuliza, kwani wanaume huwa tunatafuta nini? Lakini Miriam alikuwa akifanyiwa vitendo hivyo bila ridhaa yake, na ndio baada ya muda kwenda Miriam akachoka, lakini anawaza amwambie nani. Na unakuta kuna nyakati fulani akina mama mnawanyanyasa mabinti wa kazi na mnakuwa sio marafiki zao. Kwa hiyo hata wewe hawezi kukuambia kinachoendelea. Kila mama anaposafiri, Caleb anaingia kwenye chumba cha Miriam na kumtendea kwa hiana ama kwa uovu. Miriam akachoka, lakini kilichompatia shida kubwa sana ni Miriam alipopata ujauzito. Baadaye Miriam akaamua kumwambia mchungaji siri na mambo aliyokuwa anapitia katika ile nyumba ya Caleb. Kama unavyofahamu, wakati Miriam anamsimulia mchungaji, watu wengine wakasikia, wakapata habari ya kusikia kwamba Miriam anaongelea habari hiyo, wakampelekea taarifa Caleb. Mr. Caleb aliposikia akamfuata Miriam na kumwambia kwamba anachokifanya aangalie sana kwa sababu atamuua. Mficha uchi hazai, mficha magonjwa maradhi nayo humuumbua. Siku ikafika ya Caleb kuangamia kwa sababu amemtishia Miriam kwa muda mrefu. Miriam kwa sababu ni mjamzito akaamua kuandika barua ya kuipeleka kwa mchungaji, lakini kumbe wakati anampelekea mchungaji amekwisha kutoa soft copy, amekwisha kutuma soft copy kwa marafiki zake na wazazi wake. Kwa hiyo wakati anamfuata kabla hajaipeleka kwa mchungaji, hajaisubmit barua kwa mchungaji, tayari Caleb amepata taarifa, akamshika Miriam kabla ya kuifikisha hiyo barua kwa mchungaji, akaichukua na kuichana chana, lakini baadaye akamwekea sumu Miriam. Hii ni historia, ni habari ya kweli, unaweza kwenda kuitafuta kwenye mitandao. Kwa hiyo Miriam akafa kwa sababu ya sumu ya kwenye chai. Caleb akadhani ameficha siri. Lakini nini kinatokea wakati wakiwa wanaelekea kwenye msiba? Kumbe watu wamepata taarifa. Mchungaji ana taarifa ya mdomo, lakini anasita ni namna gani naweza kusema. Lakini wakati wa maziko yanapokamilika, tayari polisi wamekwisha kupata taarifa na hali ya Caleb ikawa si nzuri. Ndio nakwambia mzinzi hakatizi, iko siku tu ataanguka. Hauwezi ukawa mzinzi ukabaki salama siku zote, labda uamue kumtafuta Kristo na kukimbilia kwake kabla mambo hayajawa magumu. Ndio utakumbuka kwamba tunapoenda kwenye tendo la uzinzi tunakutana na mikosi, tunabeba mambo mengi ambayo Yamebebwa na wale watu ambao tunakutana nao. Utakumbuka habari ya Abimeleki katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Abimeleki na Ibrahimu pamoja na Sara. Ibrahimu anasema Sara ni ndugu yangu, Sara ni dada yangu. Kweli alikuwa ni dada yake kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mama mwingine lakini wa baba mmoja. Lakini sasa dhamira ya ndani ilikuwa ni kudanganya. Abimeleki anamchukua Sara kama mke wake, hakutembea naye. Usiku huo Mungu anamwambia mrudishe Sara kwa sababu ni mke wa Ibrahimu. Ule usiku tu hata hawajashiriki tendo la ndoa, tayari Mungu amekwisha kupiga familia. Mikosi ya Sara kutokuzaa imekwisha kuingia kwenye familia ya Abimeleki. Watu wote wa familia ya Abimeleki wakawa ni matasa, na hapo hajamgusa. Vipi angemgusa? Ndio nawaambia umekutana na mikosi mingi, kwa sababu unapokutana na huyo mwanamke mikosi yake nayo anaibeba, anakupatia wewe, unaimpoti laana ama mikosi ambayo ameibeba yeye. Ndio nawaambia tamaa ya ngono ama uzinzi hauwezi kukuacha salama. Jitunze sana mbegu zako na zitunze pia mbegu zako. Ng'ang'ania mwanaume mbegu zako, kwa sababu huyo ndiye wewe. Biblia inaposema tuikimbie zinaa, kila mara nakwambia tuikimbie zinaa, inamaanisha kwamba ina mambo mengi inaweza kutuangusha saa yoyote, muda wowote. Hatuko salama kama hatutaamua kubadilika. Mungu akubariki sana unapofanya maamuzi ya kukimbia zinaa. Tulia na mke wako. Kama haujaoa, tulia, tulia, ndoa itakuja na utaingia katika utakatifu wake. Mungu akubariki.